Taita Taveta tunarejea kaunti ya Machakos na ambapo mzozo unaendelea kushuhudiwa katika hospitali ya rufaa ya Machakos Level 5 kufuatia madai ya ukosefu wa dawa za kutosha katika hospitali hiyo. Aidha, wakaazi wanadai kuwa watu hawajaridhishwa kamwe na huduma zinazotolewa hospitalini humo ambazo wanasema ni hafifu, madai ambayo yamesababisha kuandaliwa kwa kikao cha dharura katika hospitali hiyo na waziri wa afya kaunti ya Machakos Daniel Yumbya, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Nicholas Mbai.
Asubuhi na mapema Jumamosi, kikao cha dharura kiliitishwa katika hospitali ya rufaa ya Machakos Level 5 baada ya taarifa kuenea kwa kasi kwamba hospitali hiyo inakumbwa na uhaba wa dawa na pia chumba cha kuhifadhi maiti kufungwa. Baada ya kikao, waziri wa afya Daniel Yumbya aliongoza safari ya waandishi wa habari hadi sehemu ya kuweka dawa ambapo kulingana na picha hizi ni dawa chache zilizoonekana kuwa katika hospitali hiyo yenye hitaji kubwa la dawa kutokana na idadi ya wagonjwa na kiwango chake. Waziri Yumbya na kikosi cha mawaziri wengine wa serikali ya kaunti ya Machakos wakikanusha vikali madai ya ukosefu wa dawa za kutosha katika hospitali hiyo, hata licha ya picha kuonyesha kwamba kulikuwa na uhaba wa dawa kulingana kiwango cha hospitali hiyo.
Tumetembelea store ya madawa na mmejionea nyinyi wenyewe kwamba katika kila quarter, hasa hasa quarter hii ambayo iliisha mwezi wa Disemba, tuliweza kununua madawa ya zaidi ya milioni 67, 67 million, na tumesambaza madawa hayo mwisho mwisho wa mwaka, na kila hospitali yote iko na madawa ya kutosha.
Hata hivyo, viongozi wanaounga mkono serikali wa Wavinya Ndeti wamesema kwamba mzozo wa sasa katika hospitali hiyo umechangiwa na siasa za utoaji wa kandarasi kutoka kwa wanaopinga serikali hiyo.
As to whether there was a close down of the mortuary, I believe that even when you are renovating your own house, you sacrifice your kids to sleep in the kitchen so that you can renovate their bedroom.
Because mostly zile vitu zenye wanaongelelea ni huyo kandarasi mwenye mmepatia hiyo kazi hapo si wetu, sijui hiyo mwanakandarasi si wetu. Sisi watu wa Machakos wote si we are not contractors. So kama interest yenu iko kwa tenders, mkuje tu clear, mtuambie sisi tunataka hizo tenders, lakini si kusema ati sijui contractor ako site bado.
Wakijibu madai ya kufungwa kwa makafani ya hospitali hiyo, wameeleza kwamba chumba kilifungwa ili kuruhusu ukarabati.
Mochari ya Machakos level 5 ni capacity ya miili 24, na tulipomaliza renovations tumefungua mochari yetu. Hakuna siku hata moja mochari ya Machakos level 5 ishafungwa. Kama jinsi ambavyo mabarabara yanatengenezwa, ukitengeneza chemba hiki na mmeona ni chambers kadhaa, mafundi wakiwa upande huu, tunaweka mili upande ule mwingine.
Mwishoni mwa mwaka jana, hospitali hiyo ilikumbwa na kashfa ambapo inadaiwa mtoto mmoja kufariki katika hali tatanishi baada ya kufanyiwa upasuaji na pia wahudumu wa afya kuvamiwa kwa utepetevu kazini uliopelekea mgonjwa kufariki. Nicholas Mbai nikiripotia runinga TV47, kaunti ya Machakos.